Haleluya. Fellowship.
Ushirika.
Lazima tuwe watu wa kuwa pamoja. Pamoja, hiyo kitu pamoja, hiyo ndio ushirika, ndio kufellowship. Tuwe watu wa kufellowship, watu wa kuwa pamoja kwa lengo moja. Follow up, follow. Integrity.
Uadilifu. Uadilifu.
Uadilifu. Kuwa mwadilifu, mwaminifu kwa njia nyingine. Waliochinga mkono wenye kuona. Ule uaminifu kwa hii kanisa unaenda wapi? Uadilifu wenu unaenda wapi? Kuwa mwadilifu. Hata kama umepewa cheo ya uongozi, kuwa mwadilifu. Jiamini na ufuatilie, ufanye. Kanisa litasimama. Prayer ama prayers.
Maombi.
Maombi. Kanisa haliwezi simama bila maombi. Kuwa nafasi mwenyewe zungumza. Maombi ni wakati wa unazungumza na Mungu wako. Yale unasema ni wewe na Mungu wako sasa. Mundu abulire aulire abule khura don't usijali. Simama tu na usema vile unataka. Khali na urano bolanga khali mukolobona khauba kabisa. Matuma kabe na khonore. Usijali, wewe sema yeye acheke aenda kutangaza yale yote zile dhambi zote siende kwake. Sababu wewe unajiosha. Sasa unafananishwa na mtu yule ambaye anaenda kufua nguo. Iwofu ya singubo tsenjafu, amuliza wale wa singubo sia mama atakamati karulamu. Inamuhusu nini hayo? Ndio ilifanya ukaenda kusafisha zile nguo. Sasa huyo mtu ni mjinga mwenye anakuongelesha. Ni wewe uliona nguo zako chafu na umeenda kuwekesha nguo zako. Sasa mtu anakuja complain maji inatoka chafu. Si ndio ilikuwa chafu yenye ilifanya ukakuja ukaenda kufua. Sasa inamuhusu nini? Sasa hiyo mwenye umesimama naye ukiomba anaanza kuongelesha inamuhusu nini? Yeye ni mjinga basi. Wacha bebe ujinga wako aende nao. Usiogope kuzungumza wakati wa maombi. Kuwa serious na maombi. Na sasa wewe ukiomba dakika 2 unaketi. Mungu alikuambia namna gani? Na unatakana uombe mpaka usikie. Kuna mambo mengine imeanza kuja kwako yenye huko umeifikia. Sasa mundu nako bora sai makuba kabwere. Huyo ni mwendazimu kiasi gani? Ameomba maneno imeishaje? Haya, kizazi cha Abrahamu alitubu mpaka kwa kile kizazi. Kizazi cha babako wewe sasa mwenye amezaa wewe. Ulitubu mpaka kwa babako kizazi chake. Sasa uliomba maneno ikakuishia wapi? Mama wanasemanga mshene. Na mbona mshene haikuishiangi? Mbona unaongea mshene mpaka karibu 1 full hour mshene tu? Na wakati wa maombi hawezi omba dakika 3. Sasa wakati uliomba ulijibiwa nini? Wakati uko kwa maombi pale unatakana usikie mtu anakuzungumzia ndani yako. Kuna mtu anatamani azungumze naye wakati wa maombi lakini hakuange na time. Una limit. Nwakikanda mkhoba kandi kosi unyala khunyola likhuwa lindi libero nora roko bora mwibe. Ukimaliza unasikia lingine. Lazima tuwe na mabadiliko, lazima tubadilike. Tuna wakati wa maombi, take your time. Kuna mambo mengi ulifanya ya aibu ingine haujaifikia. Mbona nyinyi hamjapata? Hamuna time na maombi na Mungu wenu. Inua mkono basi niulize nikujibu. Hata nikiuliza hapa wewe unaomba dakika ngapi? Utapata wengine wakienda sana dakika 3. Kuna kanisa ingine nilienda, watu wanapewa maombi, wanaomba alafu mkubwa anasimama na kengele. Gong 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 gong. Watu wafunge maombi. Hata kuna mwingine pia nilienda nikapata na firimbi. Fungeni maombi. Nikaona ni system nzuri. Wame time vizuri sana. Lakini ndani yao ni nini walikuwa na time? Hiyo firimbi tu. Na wanafunga maombi kama stima. Kap. Oh, ibukana haleluya. Oh, ibukana haleluya. Khukhola muno shifwabi shinyala khuchira khuli bula khutsia khumwikulu ta. Watu wale wanakujaga hapa Wednesday. Kuna mafunzo advance yale ya hali ya juu. Nimemuibi yako mengine ndio hii. Nilitaka kufunza kanisa ni nini lakini nimebadilisha. Kanisa kujengeka litachengeka namna gani? Khubena nda masala.
Bana bayayi barera mukhono khutsisa yabo khube nende masala. Khuroho kuishi. Eh? Khuria roho khunyola ta. Watu wengine kama wana wasiwasi kuanguka chini. Na hakuna siku utapata the Holy Spirit kabla kama hujaanguka hapo. Hiyo ni ya kuenda wapi hiyo roho? Si uniulize mpaka lazima uanguke chini. Niulize basi. Au mmejua. Ni sawa tu. Haleluya. Banga batia matsi. Waliopata batizo. Aha. Sijui nianzie huko maswali ama nianzie hapa kuhusu ubatizo. No hivyo hapo sasa mtumishi anja kulitete maji. Ulielewa maneno ya kubatizwa kwa maji mengi wewe kweli? Tuna imagine kwamba wakati unaenda kwa maji kuzamishwa, kuna system nyingi ya kubatiza, lakini nasema ile ya Yesu. Na hatufanyi Yesu yenyewe kamili. Tumebadilisha kidogo. Wakati unaenda kuzamishwa kwa maji, tunakuanga na imagination kwamba maneno yako yote imeenda na maji. Sasa wakati unapanguzwa, unaanza sasa maisha mapya. Mimi huwa naamini hivyo. Sasa hakuna siku utapata the Holy Spirit kama umesimama tu hivi. Mpaka kuna vitendo vitafanyika kwako kuonyesha kwamba Yesu anakubadilisha, amekubadilisha, amekubadilisha. Sasa umepata mwili mpya. Unashtukia unaanza kuongea lugha yenye wewe mwenyewe huelewi. Na nishasema hapa, usiwahi kopa lugha ya mtu hapa mwenye anaongea ndimi. Na wewe unaongea ndimi hiyo, ulikwamia tu neno kesha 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 kesha, miaka 10 imeisha, bado unazungumza kesha. Alafu unaambia watu na Roho Mtakatifu. Semeni haleluya. Tukiwa na Roho Mtakatifu vitu zingine hata pastor hatakuwa na hard time. Na kwa sababu mmekuwa wagumu, pastor ana shida sana upande wa matoleo, upande hata wa saa kuja kanisa, shida iko kwa pastor kubwa.